Mtaenda kufahamu, mtaenda kumsikia hapa. Nipo na nani leo? Nipo na nguli kabisa comedy nchini Tanzania bwana. Mchaga wa Kishumundu nishafanya naye kazi sana yani. Kuna comedy yetu moja ilikuwa inaitwa Zezeta, Zezeta la Kitongoji. Zezeta la Kitongoji. Bwana leo bwana nipo na mchekeshaji anaitwa Ringo mwenyewe, Ringo Sabufa bwana. Mtaalamu mwanangu mwenyewe.
Mwenyewe mwe.
Bwana, watu wanataka kufahamu leo.
Naam. Ndio.
Nipo na Ringo Macintosh.
Naam, Macintosh mtaalamu wa kususa kuku. Yaani kama ulivyosema Zezeta la Kitongoji, ile kazi tuliofanya kama watu hawajui ndo lilipatikana pia na hilo jina la watu kuniita Macintosh. Ndo lilipatikana pale mule yani.
Macintosh ilitokea mule. Ilikuwa mwaka gani ile?
Bwana, ile muda mrefu, lakini labda tukumbuke kwa sababu watu wa zamani kama wakisahau miaka wanakumbuka mimi nilizaliwa wakati wa Nyerere. Kwa hiyo mimi nakumbuka kile kipindi kilikuwa wakati wa Kikwete.
Utawala wa Mheshimiwa Kikwete.
Mheshimiwa Kikwete nakumbuka Miaka mingi kidogo ile ilikuwa Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete nakumbuka.
Miaka mingi ile
Yeah.
Ndo tulicheza ile movie inaitwa Zezeta la Kitongoji.
Zezeta la Kitongoji ilikuwa kali sana ile.
La Kitongoji ile
Na hata pia hii sauti ile senye ndo nayo pia ilipatikana pale.
ilipatikana mule
Ndo ilipatikana pale.
kwenye ile movie ile.
Movie ya Zezeta la Kitongoji ndio.
Baada ya pale harakati zilienda.
Na mambo yalienda na nikaona nitumie ile sauti. Kwa nilitumia kwa muda mrefu sana kutokana tayari watu walikuwa wameipokea. Unajua kama kitu wakikipokea watu unakibidi ukifanyie mwendelezo.
Mwendelezo wa ubunifu.
Yeah. Ubunifu ndio.
Nakumbuka kipindi kile tulikuwa maeneo ya Kingwendu yale, Kilungule.
Ile Kingugi kwa Kingwendu, Kimbagala Kingugi kwa Kingwendu kitambo sana ile.
Kingugi kwa Kingwendu. Mwanangu mwenyewe.
Mwenyewe mwe. Naam.
Watu wanataka kufahamu kidogo historia ya Ringo Macintosh Sabufa mwenyewe.
Yeah. Naam.
Alianza mwaka gani game la sanaa ya ucheshi?
Mi bwana, mambo haya ya itikadi nilianza shule ya msingi, lakini mimi sikuwa na ndoto ya kuwa msanii wa maigizo kiukweli kabisa. Kwanza hata pia watu walivyokuwa wanaigiza nilikuwa nashangaa wanawezaje kufanya hivi. Mimi ndoto yangu ilikuwa nitakiwa niwe mwanariadha kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia kwa hata kwenye mambo haya ya mitashunta wanaita, nilikuwa nishai kushinda. Mimi bwana, watu walikuwa nawashangaza sana. Mimi nilikuwa nakimbia na vidole vya mbele. Yaani watu walikuwa wanashangaa.
Vidole vya mbele kivipi yani?
Yaani Mwenyezi Mungu ananisikia. Yaani mimi nikiwa na spidi sana ilikuwa nafikia hatua sasa nakanyagia vidole vya mbele, yaani nakimbia mpaka kama nataka kupaa.
Kama unataka kupaa.
Kwa hiyo mimi nishashindaga sana, lakini pia kipindi cha nyuma nakumbuka nilikuwa naigaiga kidogo sauti za watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye vitu vitatu niliamini vitanitoa. Yaani cha kwanza ilikuwa ni riadha, cha pili mpira wa miguu, cha tatu ilikuwa mambo ya kuigaiga sauti. Japo kuigaiga sauti ilikuwa sio sana.
Sauti.
Viwili hivi, riadha au mcheza mpira. Sasa kwa kuwa nilikuwa naigaiga sauti za watu baada ya kumaliza shule ya msingi, maana mimi sekondari sikufanikiwa kwenda. Kwa hiyo nilipomaliza shule ya msingi nikiwa naona michezo ya kina Mzee Majuto ile, wakina Bambo kipindi kile Kaole. Kwa hiyo nikitoka pale nachukua zile sauti zao naigaiga kwa majirani mtaani. Sasa watu wakawa wanapenda ile, wanacheka na nini. Sasa ndo pale wakanishauri, kwa nini usiwe muigizaji? Kwa hiyo kulikuwa kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Sakata, alianzisha Masu, jamaa mmoja alikuwa anatokea Kidedea. Watu wakanishauri nenda pale kuna kundi, kuna dada mmoja kwa anaitwa Yakosa, alikuwa baba yake mzazi yuko Kigogo. Ilikuwa ile kikundi kilianzishwa pale walipokuwa wanafanyia Kaole zamani, kunaitwa Rango la Jiji nadhani.
Magomeni.
No, so nani ile ilikuwa TZF Kigogo.
TZF. TZF Kigogo.
Kwa hiyo ilipoanzishwa ile kundi alivyoliona ndo akaja kuniambia pale Magomeni, bwana blaza nenda pale wewe unajua. Basi ndo mimi nikaenda pale, safari ya sanaa ikaanzia pale. Yeah.
Okay. Harakati zikawa hivyo za sanaa mpaka Ringo.
Naam. Ndio.
Ringo litokeaje jina la Ringo sasa? Ringo watu wanakufahamu.
Naam. Kwanza mimi zamani nilikuwa natumia Tesha.
Tesha.
Kutokana kuna jamaa mmoja sasa hivi atakuwa mtu mzima, alikuwa mtangazaji wa Radio 1, alikuwa anaitwa Jacobo Tesha. Kwa kuwa mimi sasa nilikuwa naitwa Jacobo pia, kwa hiyo blaza yangu akaniita, akawa ananiita Tesha Tesha, yani kwa sababu mimi naitwa Jacobo. Kwa hiyo nilivyotoka pale hata kwenye kikundi nilikuwa naitwa Tesha. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja alikuwa mlemavu wa mguu anaitwa Smodi. Kwa hiyo akaniambia, bwana usijiite hivyo. Kuna jina hapa mimi nakuita utakuwa unaitwa Ringo, lakini pia hili Ringo litakuwa jina kubwa sana na utakuwa na mafanikio makubwa kweli. Kweli nimeona, na hata jamaa pia nilikutana naye nikamshukuru, lakini ndo kama hivyo ninavyosemaga sikumpa hela. Lakini kuna siku nitamtafuta, nitafuta wasaa, nitampa hela.
Kwamba alikupa jina na mpaka hivi sasa yupo.
Alinipa jina.
Yule jamaa nishakutana naye, yupo. Kwa hiyo na imani pia Mwenyezi Mungu atampa maisha marefu.
Ndio.
Naam, naam.
Ringo Macintosh mwenyewe wewe.
Ya Ringo Macintosh, mtaalamu wa kususa kuku ni wale wa nini watanipa vitamini gani? Mdogo wake na 50 Cent ya.
Kwamba wewe na 50 Cent ni ndugu.
Ni ndugu, ni ndugu, lakini undugu wetu ule kwa mbali. Kwa hiyo kuna mchanganyiko, mambo mengi hapa utakuta 50 Cent ana dada yake, kwa hiyo dada yake mzaa mama yake mdogo, mama yake mdogo mzaa mama yao mkubwa. Katika ukoo bibi mtu sasa alomzaa babu yao. Babu yangu na mimi toka nitoke alomzaa mama mkubwa sasa. Anti yangu na mimi mzaa dada binamu.
Historia ndefu hiyo.
Babangu mzazi alomzaa mamangu mzazi na mimi dada yetu mzaa wa kaka mjomba binamu ndio mimi namuita 50 Cent kaka.
Bwana wewe, ukoo wenu hapa Ukoo mrefu bwana.
Ukoo mrefu kidogo. Sana sana.
Watu wanataka kufahamu kwamba Ringo, tumepata story kwamba ulipopita hapo story yako ya sanaa mpaka ulipofika sasa hivi.
Naam. Ndio. Yeah. Naam. Naam.
Ringo, sasa watu watakujua ni movie yako, movie ipi ambayo wewe ilikupeleka mjini na watu wakaanza kukufahamu?
Naam. Sisi tulipataga bahati. Kwanza historia yetu ilikuwa ngumu kidogo. Wakati nilipotoka kwenye kundi la sakata, nikawa lilivyokufa nikawa nimeenda kwenye harakati za mpira. Kwa hiyo nikawa nacheza mpira, kuna sehemu moja kunaitwa Utengule, Makuti pale Magomeni Moroko pale kuna sehemu inaitwa Utengule, nikawa nacheza mpira. Tena nakumbuka wakati naenda walikuwa wameshafungwa hao jamaa, ilikuwa wamefungwa 2-1, alafu walikuwa wanatakiwa waingie finali. Kwa hiyo mimi nilionea huruma ile timu, nikamwambia jamani, naombeni jezi nicheze. Sasa
Na wewe ulikuwa sio mwana michezo, umekaa pembeni.
mimi nilikuwa sijashiriki kwenye ile ligi, lakini mpira naujua.
Una.
Kwa hiyo jamaa wakaniangalia akaniambia wewe si tushafungwa hapa, wewe utaweza nini? Wakanidharau kabisa, wakaniambia piga daladala 5. Unaona bwana? Kwa hiyo niko pembeni hapo, alafu imebaki dakika chache. Kwa hiyo nikapiga daladala zaidi ya zile 5. Kwa hiyo jamaa akaniambia wewe, kwa sababu mpira wenyewe ushaisha mu. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa amefungwa moja. Wakamwambia bwana muingizeni bwana, mpira wenyewe ushaisha, tushafungwa nini na nini. Msimdharau mtu. Kweli mimi nikaingia bwana. Huwezi kuamini, mimi ndo nilirudisha goli zote mbili.
Zote mbili mwenyewe.
Mimi nilipiga mbili. Kwa hiyo ilikuwa 2-1, na maana sisi tukashinda tukaingia finali.
2-1.
Tukaja kutolewa finali, umeona? Kwa hiyo sasa kwenye ile timu mkurugenzi alikuwa msanii anaitwa Dimoso, kama unamkumbuka, alichezaga kwenye Fungu la Kukosa.
Dimoso.
Alichezaga kama mlevi. Sasa baadaye katika kuangalia picha moja Nsiuka ndo inatoka kipindi hicho. Nikamuona, mimi nikamfuata yule bwana. Nikamwambia bwana mkurugenzi, mimi msanii, kwa sababu nilimuona kwenye Nsiuka, jamaa akacheka sana. Nikamwambia wewe mpira bwana Jacob bwana nini bwana. Nikamwambia mimi pia hiyo naweza. Kwa hiyo ndio ikawa safari ya kuingia kwenye kundi la pili sasa, ilikuwa linaitwa Tamba.
Tamba.
Ilikuwa nani Jangwani kule ndio ilikuwa kikundi chake kinafanyikia kule. Kwa hiyo nikaanza mazoezi pale, lakini mwisho wa siku pia Musa Banzi kidogo alikuwa ameanzisha kundi lake lingine, kwa hiyo akatoka kwa Tamba. Kwa hiyo sisi tukabaki pale mpaka Zimu yakakata tamaa wale niloanza nao. Lakini mwisho wa siku Majuto na Kingwendu walicheza mchezo mmoja unaitwa Dume Bwege. Kwa walivyocheza ile Dume Bwege lile, kukawa kuna dakika, unajua zamani michezo ilikuwa mirefu, ilikuwa lisali moja na nusu.
Mirefu.
Kwa hiyo Majuto na Kingwendu walifanya ikawa lisali moja. Kwa hiyo Muhindi akataka waongeze muda iwe lisali moja na nusu.
Na nusu.
Kwa hiyo akamwambia Musa Banzi, hauna watu wowote wale? Yani kwenye hii kazi waongezee tupate huu muda.
Waongezeke tupate kipande kile.
Sasa Banzi akasema kweli bwana, kuna watu niliwaachaga kwenye kikundi cha Tamba, ngoja niwafanyie mawasiliano ikiwezekana waongeze. Basi hapo ndo sisi tulipata bahati ya kuonekana kwenye TV.
Ya kuingia.
Hatuna hata story, hatujui tunafanyeje, Zimu ikashakata tamaa, tukaanza kuungaunga, tukaenda mpaka kwa Zimu Mbagala tukaungaunga. Huwezi kuamini. Yaani ile movie vile vipande tu ndo vikaja kututoa sisi. Kwa hata mzee Majuto alimwambia Muhindi, bwana mimi wa watoto nataka nifanye nao kazi. Ndo safari ikaanzia hapo. Yeah.
Wasanii wako watano wa kizazi kipya tunasema wa stand up comedy ambao wewe Ringo ukikaa tu ukiangalia unasema hawa kweli kizazi kipya wanatikisa Tanzania.
Sasa kwa kwenye upande upi labda wanaofanya series, wanafanya
Wachekeshaji wanaofanya stand up comedy kwenye majukwaa wima.
wa stand up?
Nadhani unapataga muda wa kuangalia, unachungulia chunguliaga huko.
Mimi bwana, niseme tu ambaye mimi kwenye stand up kiukweli wengi wanafanya na waona, lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo. Mimi bwana Mpoki. Mimi Mpoki namuelewa sana. Namuelewa sana kwa sababu hakuna kitu kigumu pale kwenye stand up, ni kitu kigumu sana kufanya. Lakini mtu kama Mpoki unamwona anajiamini sana. Ndio maana nasema hivyo. Kama ukiona kwenye tuzo juzi kati, mimi nilikuwepo pale, nilikuwa naangalia, unaona wengi wanafanya stand up, lakini mimi naamini kuna baadhi pia bado hawajiamini kwa maana. Kwa mfano uliona rais alikuwa mbele pale siku zile, watu wengi ambao tunawafahamu, tunaamini ni wazuri kwenye stand up walikuwa wamechemka kabisa yani. Sasa kuwataja, lakini alofanya vizuri ni dogo yule anaitwa Saidi Saidi. Kwa nini? Kwa hiyo naamini yeye ana confidence zaidi kuliko wenzake.
Kwa yule ndo alisababisha yani mpaka rais mwenyewe alifly na akatrend. Nadhani umeona maana kitu kizuri kinaonekana.
Kitu kizuri kinaonekana.
Kwa hiyo mimi naamini kama mfano pia angekuwepo Mpoki pale balaa ingekuwepo. Sababu nakumbukaga kuna kipindi mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Kikwete alikuwepo sehemu alialikwa, nakumbuka si ilikuwa tamasha la nini si lile, na si mambo haya ya tuzo tuzo haya. Mpoki alikuwepo, mheshimiwa alicheka sana. Alafu akawa hana habari, yani anajiamini. Kwa mimi niseme tu Mpoki na mkubali sana, na yule dogo dogo Saidi kwa kitu alichokionyesha, ndo njia zile zile za kina Mpoki pia anafanya vizuri. Na nani mwingine? Nani mwingine hapa niseme? Mi kwangu mimi naona ni hao ambao mimi nawaona ni Saidi Saidi na Mpoki.
Na Mpoki umesema.
Kiukweli anafanya vizuri.
Sasa tunaenda kwenye mastori yetu ya mjini shule bwana.
Naam.
Watu walituma message mtafute Ringo Macintosh Sabufa mwenyewe.
Naam.
Ringo anaweza kaingia kwenye mtego wa matapeli, ushakutapeliwa.
Naam.
Wanasema hapa mjini ukimwona ngedere kafugwa.
Ni kweli.
Unaambia mvua imelewana.
Bora sasa, kweli kabisa.
Sasa tunataka tufahamu Ringo, ushae kukutana na matapeli washa kuingiza mjini, wakakupiga wakakutapeli kabisa.
Naam. Naam.
Hapa tunaenda kuwafunza watu na watu wanaenda kuelimika kwenye kipindi hiki cha Mwanga Maisha segment mjini shule.
Naam. Naam. Kweli.
Karibu Ringo.
Kweli bwana, mjini shule tulitakagwa tuingie kingi. Tulitaka tuingie kingi na sikuwa peke yangu.
Ukuwa peke yako.
Tulikuwa wengi. Nakumbuka tuliendaga kufanya kazi Mwanza, nilikuwa mimi, alikuwa Tini White, alikuwa Masantula, kulikuwa kuna director wetu mmoja anaitwa Asamu Mtinda. Wakati tupo kule kuna mama mmoja mwenyeji wetu.
Ndio.
Umeona bwana eh? Alikuwa anaga, yani yeye ni msanii, yani anakuja pale yule mama anashuti, msanii wa Mwanza yeye. Sasa akawa na msanii mwenzake naye anajuana naye mwenyewe, alikuwa na birthday. Kwa hiyo naye akaja kambini akasema, jamani, kwa kuwa na nyinyi mimi nawasaidia nakuja kushuti. Kuna kijana wangu ana birthday yake. Kwa hiyo kama inawezekana pia mkanipe kampani na mimi wasanii muonekane, nionekane kweli na wafanyakazi zangu wasanii na ni wakubwa wazito.
Ndio. Watu wakubwa wazito.
Lakini sasa kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nakumbuka mimi na Tini nahisi hatukwenda, walienda tu watu wengine wasanii tu wakaenda wakafanya wakaenda vizuri. Sasa yule alikuwa anafanya birthday yule akamwambia yule mama, bwana Tini na Ringo mimi sikuwaona, lakini naomba waje watembee nyumbani kidogo tuandalie chakula cha usiku.
Chakula cha usiku nini, misosomolo nini.
Umeona bwana. Kwa hiyo salamu ikaletwa kambini, tukaambiwa tutakuja kuchukuliwa jioni pale.
Jioni hiyo.
Ya. Kwa hiyo ifika jioni ikaja Alfred pale, ndo zinaingia ingia zile.
Inaingia
Tukafuatwa, tukaambiwa tumeandaliwa chakula. Sasa na sisi tukaeka uchoyo pale, tukajua chakula unajua lazima kutakuwa kuna manyama na nini.
Kuku kuku nini.
Kwa hiyo sisi tukawatenga baadhi ya wasanii wetu wale ambao upcoming wale, tukawatenga. Kwa hiyo pale
Upcoming tunasema ni wasanii chipukizi wanaochipukia,
chipkizi, tukasema tukienda wengi huku chakula kinaweza kikawa kidogo ikawa changamoto.
Kidogo sahani mbili. Mwanangu
Mwenyewe kwa tukatoka pale, tukatoka mimi, Tini, Asamu director na Masantula na jamaa mmoja anaitwa Dume la Pwani Simso, ndo tukatoka pale. Tap kwenye gari kweli tukafika hiyo sehemu inaitwa, ile sehemu ilikuwa inaitwa ni kule alipokuwa ametokea Dudubaya nadhani kule. Kuna Igoma, alafu kuna Kashili.
Igoma.
Si ndo Kashili kitu kama hicho. Tukaenda kule tap. Bonge la jumba kweli wa jamaa mwanangu, kuna hadi kambini na kuna mmoja naye alikuja pale mfupi hivi Molo.
Alfa nilikuja kuwachukua hadi kambini.
Naye alikuwepo katika hiyo familia hiyo,
Na kutokea wapi? Hiyo familia ya watu wa Mwanza.
wako wa Mwanza, wako kama watu wanaume, yani wako wanaume tupu, wapo kama wanne hivi washikaji.
Ndio.
Kweli tukapelekwa kwenye hiyo nyumba. Ni nyumba ya kifahari tu, ila kwa nje pale kuna kwenye banda la uani, na maana kuna chumba na kama seble hivi. Umeona? Kile cha ajabu ile nyumba tulikuwa tunaishangaa ilikuwa haina hata dirisha.
Nyumba
Ina milango tu lakini dirisha haina.
dirisha hakuna. Nyumba ya namna gani sasa hiyo?
Alafu ilikuwa na pazia mlangoni jekundu.
Je.
Lakini sasa hatukutaka kutilia sana maanani. Sisi tukawa tumeenda kwa ile nyumba ya kifahari, tukakaribishwa pale. Nakumbuka nje kulikuwa kuna dada mmoja hivi ameumia mguu. Kwenye hiyo familia kuna kaka mtu. Umeona, ndo alikuwa dereva hiyo Alphard, akatutambulisha ni mke wake yule. Kwa hiyo tukakaribishwa ndani kusubiria msosi.
Msosi. Na nyinyi wasanii mlitoka mjini mpaka kwa ajili ya msosi.
Kwa lakini cha ajabu ukaja ubwabwa na maharage, afu hata hayajaungwa vizuri.
Hajaungwa ubwabwa.
Na maharage.
Safari yote kuja kuchukua na Alphard kwenda kule, lakini mnapelekwa mnapewa chakula cha wali.
Ubwabwa na maharage afu hayajaungwa vizuri. Yaani unaona kabisa kitunguu hichi hapa hichi. Umeona bwana?
Kitunguu kimesimama dede.
Kimesimama hivi. Kwa hiyo tukakaa pale, Tukala tukasema labda chanzo
Yaani ile inaitwa kwenye maharusi, harusi nyingi tunasemaga chombeza ustata.
chombeza. Kuna kasupu fulani.
Kastata hako.
Tukasema kuku unakuja hapa labda nyama inachomwa huko.
Mm.
Kweli tumekaa tukawa na yule Imolo sasa yule kwenye familia moja wapo.
Mm.
Sasa tumekaa hasa mwakaitwa yule director yetu akaitwa nje.
Mm.
Na kale kakafupi tukabaki nako pale.
Mm.
Sasa katika kuongea kale kafupi akasema jamani unajua kaitwa yule kwa sababu gani director? Tukamwambia hatujui.
Mm.
Akamwambia bwana yule kaka yetu anaendesha Afadi, yule ni mganga mkubwa sana hapa Mwanza.
Bwana we.
Kwa hiyo yani watu wanafanikiwa sana hapa.
Mm.
Kwa hiyo na nyinyi msiondoke bila kuweka baraka
Mm. Baraka ya nini sasa?
ya kugangwa yani.
Yaani mtengenezwe.
Ya, umeona bwana.
Okay. Sasa kwa nini nyinyi mliitwa kwa njia ya kwenda kupata chakula, msosi?
Sasa sijajua ndo mimi nahisi kulikuwa kuna hiyo changamoto, nahisi walikuwa wanataka kutupiga, umeona bwana.
Mm. Ehe. Ehe.
Na kama unavyojua kwenye sanaa, unajua kwenye sanaa kuna mambo mengi.
Mambo mengi.
Kwa watu wakisikia kama vile mnataka kupandishwa nyota, kila mmoja lazima atake kukimbilia, umeona?
Mm. Atake kukimbilia. Ehe.
Umeona sasa baada ya hapo
Director alipotoka nje ndo akaambiwa.
akarudi. Kwa hiyo kurudi kueleza kama yule mfupi alivyosema, kama yule jamaa kaitwa kule kwa sababu kaka yetu moja mbili tatu.
Akaja kuwaeleza. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Asam alivyokuja akasema vile vile, bwana jamani, kumbe yule bwana anaendesha Alfa yule kaka yao mkubwa yule mganga mkubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ameomba kama mtu anataka. Umeona bwana?
Kama mtu
Kama mtu anataka.